Hali ya mwanzo ile ya furaha ya kufurahia wokovu na kupenda maisha mapya katika Kristo Yesu, ile hali ambayo kwa kweli ukimwambia mafundisho atafika leo hii, sio leo, siku za nyuma hapo, lakini na leo hapo mwanzoni unakuwa unakereketwa, mtu ana spidi kali, akisikia matangazo amefika, wenyeji wanakuja saa ngapi, lakini yeye mapema, ile shauku ya mwanzoni, ile kiu ya mwanzoni, ile njaa ya mwanzoni, ndio anasema tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na ule uthabiti wetu ule wa kwanza ule mpaka mwisho. Naposema mpaka mwisho, mpaka Yesu anarudi, atuone vile vile hatujabadilika. Jamani wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Yesu atuone tuna sura ile ile ya mwanzoni tulioanza nayo kiimani, bila kuzoelea, bila kuwa wenyeji, kwamba sasa kwa kweli nimekomaa. Mambo ya kitoto yale ya kukimbilia mambo ya kanisani yalikuwa ya kitoto yale, si Yesu Yesu, si tumekuwa watu wazima. Tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na ule mwanzo wa uthabiti wetu mpaka mwisho, mpaka anarudi Yesu. Kama kulikuwa na unyenyekevu ni ule ule mpaka mwisho. Kama kulikuwa na hali ya kumjituma vile vile mpaka mwisho. Anatukuta Yesu bado tuna njaa. Na ndio maana nauliza kwenye kitabu cha Ufunuo kanisa moja hivi, ambie jamani, ule upendo ule wa kwanza uko wapi? Watu wameshafika mahali wameacha upendo ule wa kwanza. Upendo wa kwanza ukiharibika, hata kwenye ndoa, ndoa inaenda vibaya. Upendo wa kwanza wale hawaongei kitu, ndio ndio, kaniletee kitunguu, naenda kuleta, niletee nyanya, naenda kuleta, fulie nguo, mapema zimenyoshwa, chakula mapema, hivyo hivyo. Upendo ule wa kwanza. Yaani ukiona watu nasikia tu nashangaa watu waligombana mahali mwa ilikuwa hapo. Lakini upendo ule wa kwanza. Maajabu kabisa. Ule upendo hauna kelele, hauna nini. Yaani ndio ndio. Wacha waanze watu kuzoeana. Taona mambo yanaendelea pale. Sasa upendo ule na kwa Kristo ndio unaotakiwa uwepo. Kwa sababu na masaa 4 kwa kweli inabidi nisitue. Nisitue. Kuna nguvu ya mwamini kujua nguvu ya ushirika wake na Yesu inatokana na nini? Kuna nguvu ya mwamini au kuna sababu ya mwamini? Kuna sababu ya mwamini kujua nguvu ya ushirika wake na Yesu inatokana na nini? Hiyo ni swala muhimu. Waandike hivyo. Kuna sababu ya mwamini kujua nguvu ya ushirika wake na Yesu inatokana na nini? Hiyo ni muhimu. Asipojua hivyo, siku mbili siku tatu umeshaisha. Ili kuimarisha vyanzo vya ushirika wake na Yesu, ili kuimarisha, maanake tayari atakuwa amegundua vinavyosababisha kuwa na ushirika wangu kuwa na nguvu na Yesu. Sababu ni moja, ni mbili, ni tatu. Zile sababu zile, vile vyanzo vile vya ushirika, kuimarisha ushirika, vinavyoleta nguvu ya ushirika, aviimarishe. Jamani, tuko pamoja? Ndio maana nimesema leo, kwa kuwa hapa somo hili linafanana fanana sana na watu wawili wawili wale, naweza nikala masaa 4. Asipojua, ndio maana hata ndoa zingine zinavunjika, zinaharibika kwa sababu ya kutokujua vyanzo vya nguvu ya ile furaha katika ndoa, amani katika ndoa. Asipojua, siku mbili siku tatu, migogoro imeanza. Kwa hiyo sasa huyu mwamini pia anatakiwa ajue vyanzo vya nguvu ya ushirika wake.
na Yesu vinatokana na nini? Hilo ni jambo la muhimu, jambo la muhimu. Njia zinazoweza kusaidia, ajue njia zinazoweza kufanya nini, kusaidia kuimarisha ushirika wake na Yesu. Ajue hizo njia, afahamu hizo, na afahamu ushirika wa mwamini na Yesu ili kuimarisha inategemea sana ushirika wake na kanisa. Hiyo ni moja ya vyanzo. Ushirika wa mwamini ili kuimarisha wawe vizuri na Yesu inategemea ushirika wake na kanisa. Jamani, nimeeleweka? Lugha nyepesi hii kwamba hii familia hii ili tuendelee kuwa na amani inategemea sana mtu fulani kwa ushauri wake. Akijua hivyo kwamba hii familia inaweza kuimarika vizuri kutegemea, kwa sababu inategemea ushauri wa mtu fulani, vile vyanzo yule mtu hataweza kumwacha kukata mawasiliano na yule mtu ambaye ndio sababu ya yeye na familia yake kuwa na utulivu. Na wakati mwingine mnaona achana naye, ananisumbua sumbua tu. Siku mbili umeachana na yule mtu, siku mbili siku tatu migogoro kwenye ndoa. Na mnakwenda kumuita Bwana njoo tusaidie. Ulishamsusa. Unafanyaje? Ulishamtelekeza, kama hana maana. Na wakati mwingine unakuta wakati mwingine yule mtu ambaye unayemtegemea kusaidia, wakati mwingine ndio wewe ndio rafiki yake. Inabidi akuombe na mahitaji, uombe Bwana nimepungukiwa kitu fulani, Bwana nina changamoto moja mbili, anakusaidia. Hey, basi urafiki wangu na yeye kwa sababu ninamtegemea imekuwa tabu. Swala ni kukata mawasiliano. Kata mawasiliano hata nisumbue. Unasahau kwamba yeye ni sababu ya wewe familia yako kuwa na utulivu.